Hizi zitafuatana nao. Kwa jina langu watatoa mapepo, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Afya.
Afya.
Kwa jina langu wataamuru chakula mahali hakuna chakula, kitakuja. Lakini kuishi na ile haki, uaminifu,
Yes.
uaminifu, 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 uaminifu. Sema niwe mwaminifu.
Niwe mwaminifu.
Naomba roho ya uaminifu.
Ninaomba roho ya uaminifu.
Mungu, naomba roho ya uaminifu.
Mungu, ninaomba roho ya uaminifu.
Niwe mwaminifu katika nyumba yako Mungu.
Niwe mwaminifu katika nyumba yako Mungu.
Niwe mwaminifu katika mtaa wangu.
Niwe mwaminifu katika mtaa wangu.
Niwe mwaminifu katika kijiji changu, katika ndugu jamaa, katika jamii inayonizunguka.
Niwe mwaminifu katika kijiji changu, katika ndugu jamaa, katika jamii inayonizunguka.
Niwe mwaminifu katika jina la Yesu.
Niwe mwaminifu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Lazima uwe mwaminifu uweze kuingia katika safina ya uzima.
Amen.
Lazima uaminifu.
Amen.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kunasa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha, kwa sababu mtazamo wao ni mbovu. Hebu ifungue hiyo Isaya 42 mstari wa 22. Watu hawa mtazamo wao ni mbovu, wamenasa kwenye akili zisizofaa.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Isaya, yes.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Watu hawa ni watu walioibiwa, mtazamo wao ukatekwa,
wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa kwenye mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Sema kwa jina la Yesu, ninarudisha mtazamo wangu mpya, ninarudisha kibali changu kipya, ninarudisha heshima yangu mpya, ninarudisha maisha yangu mapya, ninarudisha ujasiri wangu, baraka zangu, ninarudisha heshima yangu iliyochukuliwa, watoto wangu waliochukuliwa, ninarudisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ninarudisha mtazamo wangu mpya, ninarudisha kibali changu kipya, ninarudisha heshima yangu mpya, ninarudisha maisha yangu mapya, ninarudisha ujasiri wangu, baraka zangu, ninarudisha heshima yangu iliyochukuliwa, watoto wangu waliochukuliwa, ninarudisha kwa jina la Yesu.
Ninatoka sawa sawa na Kutoka.
Ninatoka sasa na kutoka.
Yesu, wewe ukawatoa watu utumwani, nami ninatoka kwa jina la Yesu kwenye mashimo ya uharibifu, mashimo ya ujinga, ninatoka kwa jina la Yesu.
Yesu, wewe ukawatoa watu utumwani, nami ninatoka kwa jina la Yesu kwenye mashimo ya uharibifu, mashimo ya ujinga, ninatoka kwa jina la Yesu.
Watu hawa ni watu walioibiwa.
Amen.
Watu huibiwa heshima zao, watu huibiwa kibali chao, watu huibiwa nafasi zao, watu huibiwa ukuu wao. Wanakuwa mawindo, wanakuwa mizimu, wanakuwa misukure. Tumeibiwa akili zetu za kufikiri, tumekuwa misukure. Lazima tushinde hiyo roho, lazima tubadilike, lazima tutoke katika aibu, lazima tutoke katika hofu na mashaka. Ni watu walioibiwa, wamenasa, ufahamu umeibiwa. Badala ya kuwaza kwenda mbele, wanawaza kurudi nyuma. Mwaka wa tukufa tu, mawazo ya nyuma yaliyotoka. Yaani badala uwaze mwaka huu ni mzuri kwa sababu neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa. Mwaka huu ni mzuri kwa sababu mpaka sasa bado na viungo vyote. Mwaka huu ni mzuri. Maana kuna mtu mwaka umekuwa mbaya kwake, kupulizwa tu na ule upepo wa semi, ameenda kuvunjika vunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka huu ni mzuri kwa sababu Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
Na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata mateso, kwa sababu anasema uzima na nini na mauti umewekwa chini katika uweza wa ulimi.
Yes. Na mauti katika uwezo.
Ulimi wako. Shalom, shalom.
Shalom.
Ulimi, ulimi, ulimi. Badilika, badilisha mtazamo wa kinywa chako. Anza kuona lazima mimi nishinde. Anza kuona kwamba sitahangaika. Wakati tunakuja mama kukusalimia, mimi mwenyewe nilikuwa vibaya mno, nilikuwa naumwa vibaya mno, lakini hakuna mtu aliyeweza hata kujua. Mguu wote ulikuwa umegoma wote. Malango ya kuzimu yalikuwa yameinuka, yanataka ni paralyze. Lakini nikasema nitaenda kumuona mama, nimuone hali yake. Tulivyofika tukakuona, tukashukuru Mungu, tukarudi hapa, tukaendelea. Na Jumapili nimeendelea. Kuna mtu aliyekuwa anajua. Alikuwa anajua ni mke wangu tu, maana alikuwa anajua tunavyoomba kuhusiana na mguu. Na alikuwa anajua tu. Lakini namshukuru Mungu, mguu kafunguka. Nilikuwa siwezi kuinua hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vilikuwa vikali. Nasema hiyo miguu ndio inayokusababisha Mchungaji Yohana unaombaomba, unazunguka zunguka. Sasa acha tuanze kuifyeka. Nikasema nilikuja na miguu nikiwa mzima, sitakuwa mlemavu katika madhabahu ya washindi. Nitatembea na nitasema Mungu yupo. Sasa hivi safi tenali za Mungu na mubafya yenkalila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu yupo. Nilikuwa siwezi. Ni ushuhuda. Mtu ambaye nilikuwa siwezi kuinua hivi kwa kwafuile, hakuna. Nilikuwa navuta, kwa nauvuta. Najikaza ili msije mkaona za wewe mchungaji abatiani. Najikaza na kanyaga, najikaza na kanyaga. Lakini sasa hivi Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu, unapomtumainia Mungu unashinda.
Amen.
Mungu yupo. Anasema hufanya kazi na wale wampendao.
Amen.
Anasema akamtumia Nuhu kwa sababu Nuhu alikuwa na nini? Hebu turudi hapo. 7. Mwanzo 7. Anasema Mwanzo, Genesis chapter 7 verse 1. Anasema hivi, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Jitahidi uweze kuwa mwenye haki mbele za Mungu katika kizazi cha walio si sahihi. Naweza mkasogeza huko, labda jua limewasogelea. Shalom, shalom.
Shalom.
Jitahidi, change maisha yako, yabadilishe maisha yako, yalazimishe kubadilika.
Amen.
Anza, anza, anza kuwa mwenye haki. Watakuja na magonjwa. Ni kweli utaingia katika ugonjwa, lakini ugonjwa hautakupeleka mochwari.
Yes.
Ugonjwa utakupeleka kusema Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa mgonjwa, sasa nimepona.
Amen. Amen.
Nuhu anaambiwa ingia wewe, ingia mzima mzima, kwa sababu umeonyesha haki. Renata, shalom, habari za nyumbani, unaendeleaje? Uko vizuri? Amen. Ingia kwa sababu unayo mamlaka. Anasema ninawachukia wenye kusita sita. Mimi Mungu sina furaha na watu hao.
Lakini wamtumainio Bwana anasema ni kama mlima Sayuni, batazuguma batenkazuguma aho behita nolabe hakabuzi bali motuhu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu dogo mtu anaacha kwa sababu mtazamo wake bado, akili yake haijasimama. Lakini anasema mjapopita katika uvuli wa mauti, Bwana atakuwa nasi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtazamo wako, anza kutazama vitu vingine.
Amen.
Tazama unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu.
Ai.
Unaweza kushinda, unaweza kuvuka kwa sababu uko na Mungu. Unapomtumainia Mungu na Mungu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utashinda na zaidi ya kushinda.
Amen. Amen.
Badilisha mtazamo. Ukiweka vizuri mtazamo wako, safina utaingia.
Amen.
Safina ya ushindi utaingia.
Amen.
Safina ya baraka utaingia.
Amen.
Safina ya ishara na maajabu utaingia.
Amen.
Ila hapa pawe pamekaa sawa
Amina.
hapa. Lakini kama pamekaa kuyumbayumba, nasema dunia inayumbayumba kama nini? Kama mlevi. Dunia inawayawaya kama nini? Machela. Machela sianaendaga hivi, ndio kuiwayawaya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pasiyumbeyumbe, pasiwayewaye, pawe imara. Ukiamshwa saa 8 za usiku, panga liko shingoni, bado gauda utampenda Mungu. Kuanzia leo nataka ukiri. Ukisema bado unampenda Mungu, shingo fya. Ukisema kwamba hapana, sitampenda Mungu, na kuacha. Hapo ndipo unapotakiwa kuitetea imani. Sio mteteni Yesu nini, huku mnakula viazi na mahindi ya kuchoma. Mteteni. Sasa Yesu anatetewa wakati wa hatari. Shh. Christina igorokuzya mukanisa ninga igorotekuzya ukayomba utinkuzya nekubaga. Oh, nebyo mukanisa onebyo. Hebu liheho kwanza lishoka. Onebyo, onebyo. Wakati huo unasema utaenda tena mara 7 nitaenda, yani nitaenda. Alafu Mungu anakupigania. Badilisha mtazamo.
Amen.
Danieli anaambiwa, Danieli sasa tumeweka koma. Kuomba kwako kwa Mungu huyo mliotoka naye huko Israeli, stop. Mtaomba kwa jina, mtaomba kwa jina la Kazuba huku Babeli. Danieli akasema kama Mungu aishivyo. Mtazamo nimebadilisha. Nilikuwa naomba mara moja, sasa ni mara 3 kwa siku.
Yes.
Akaanza saa 3 alimo. Pa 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 pa. Anatoka. Saa 6 yumo. Pam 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 pam. Saa 9 huyo tena amefungua madirisha, mtazamo amebadilisha. Wewe ukitishiwa vibaya unaanza na kuombewa kwenye choo. Yeye anafungua na madirisha ili waweze kusikia kwamba Danieli yumo. Change your mind.
Amen.
Badilisha mtazamo.
Amen.
Simama imara.
Amen.
Mtetee Mungu kwenye wakati wa hali. Badilisha mtazamo. Danieli anabadilisha mtazamo. Vinywa vya nini vya simba vinakosa nini? Nguvu.
Mtazamo unapougeuza, watesi wako wanakosa nguvu. Wale walikuwa wanakuonea, wale walikuwa wanabeba mahindi yako, wanabeba maharage yako, wanayaogopa hata ukiyaweka hapo chini.
Amen.
Sema kia hamtakaga gusa, maana mkuvimba ruda rukokala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtazamo unapobadilika unashinda.